Gilly Bonny Online TV.
Mimi kwa jina naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma. Kama ulivyoniuliza kwamba mimi nilikuwepo bunge lililopita, ni kweli mimi nimemaliza kipindi changu cha miaka 5 iliyopita na sasa nimepata miaka 5 mingine. Kwa hiyo alichoongea Mheshimiwa Spika juu ya uapishaji kwa maana ya marekebisho ya taratibu na sheria iliyokuwa imewekwa ni sahihi kabisa. Tumeshiriki kuitengeneza hiyo sheria na kwamba wabunge sasa ambao wanateuliwa baada ya wabunge wengine kuapishwa wanaweza kuapishwa kwenye eneo lolote lile ambalo Mheshimiwa Spika atakuwa ametoa maelekezo liandaliwe kwa ajili ya maapisho hayo.
Labda kuhusiana na swala zima Mheshimiwa Spika alisema kuhusu wanawake, unalizungumzia vipi?
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, ambaye ni mbunge na ni spika ambaye mzoefu na amefanya kazi nyingi sana katika bunge hili toka mwaka 2000. Niseme tu kwamba katika masuala mazima yanayohusu wanawake, Mheshimiwa Ndugai amekuwa ni mtetezi sana wanawake ndani ya bunge. Lakini pia tumeshuhudia mara nyingi sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa kikiwadhalilisha na kuwanyanyasa sana wanawake ambao wanatokana na chama chao, aidha kwa kuwawekea masharti mbalimbali ili waweze kupata nafasi ya ubunge, ikiwa pamoja na masharti ambayo yanawadhalilisha sana wanawake hao. Na hii imejidhihirisha wazi baada ya chama hicho wanawake 19 ambao ni wabunge wanaotokana na chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, wabunge wanawake wakiongozwa na Halima Mdee kuja na kuapishwa katika eneo la bunge. Yeye ameleta mambo tofauti kabisa, na kwamba imejidhihirisha kwamba chama hicho sasa kinaonyesha wazi kama ni Sakosi, aidha ni chama cha mtu, yani kama vile kampuni ya mtu. Haiwezekani katika hali ya kawaida wabunge ambao wameletwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria na taratibu nzima za chama zimefuatwa, hatimaye yeye aje akanushe. Na niseme tu kwamba jambo hili sio jambo jema, sio jambo zuri, kwa sababu Mbowe akumbuke kwamba na yeye anatokana na wanawake. Bila wanawake na yeye pia asingekuwa Mbowe pale alipo. Kwa hiyo wanawake wana haki ya kuheshimiwa, wanawake wana haki zote za msingi kama wanawake, ili waweze kupata haki zao za msingi kama walivyo wabunge wa viti maalumu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia ndugu mtangazaji, nikwambie jambo moja. Inawezekana kabisa Mheshimiwa Mbowe, unajua sisi wanawake tunapokuwa tunaingia kwenye swala zima la uzazi, wanawake huwa wanapata wakati mwingine kifafa cha mimba, wakati mwingine wanawake huwa wanaweza wakapata kichaa cha mimba. Kwa hiyo na mimi niseme tu kwamba inawezekana Mheshimiwa Mbowe katika hali isiyo ya kawaida amepata hangover na ugonjwa mbaya sana ambao umemkuta katika kipindi hiki cha uchaguzi baada ya kupigwa daflao kule kwenye jimbo lake, kwamba amekosa kushinda jimbo na sasa ana hangover ya uchaguzi na inampelekea kwamba pengine amekuwa affected psychologically, na ndio maana anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ninampongeza Mheshimiwa Spika kwa kukazia kwamba wanawake walioapishwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wataendelea kuwa wabunge, na sisi tunamuunga mkono na kwamba tunafurahi kuona kwamba spika wetu anasimama imara katika kutetea na kusimamia maslahi ya wanawake hao. Wanawake hao ni waombe na waheshimiwa wabunge wanawake wanaotokana na chama cha Chadema kwamba sisi wanawake wenzao tunaotokana na Chama cha Mapinduzi ambao ni wabunge tumeapishwa pamoja nao, tunasema tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba haki zao wanazipata pasi na shaka yoyote.
Kwa hiyo kwa wale walikuwa na wasiwasi kwamba wale wabunge 19 sijui kuna hili kuna hili, niwahakikishie wale ni wabunge kamili wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania, na niwakumbushe wanahabari, kila mnapowatamka majina yao muanze na neno mheshimiwa. Najua kabisa ndugu Polepole hapendagi kabisa neno mheshimiwa, lakini mtakapomwandika kuhusu bunge mtaandika Mheshimiwa Humphrey Polepole, maana ni kanuni ya bunge. Sasa tutafanya hivi. Ninawaomba Watanzania wote tupige vita na tukatae sana ukandamizaji dhidi ya wanawake katika jamii yetu kwa kisingizio chochote kile. Yuko rafiki yangu mmoja, kwa sababu rafiki yangu nimtaje tu jina, Mheshimiwa Freeman MBOWE. Tulianza naye ubunge mwaka 2000, mimi na yeye tunafahamiana vizuri, japo alipigwa chini hapo katikati. Mimi nimeendelea moja kwa moja, mwenzangu alipigwa chini na Fuya Kimbita, na safari ikapigwa chini. Mzoefu wa kuanguka kwenye chaguzi hizi, wala sio mara ya kwanza. Amesimama akaanza kuwatukana hadharani waheshimiwa wabunge hao wanawake. Kwa mtu mzima na mwanaume wa Kitanzania uliyefundwa, ni aibu kubwa kutukana wanawake hadharani. Ningependa na kuchukua nafasi hii kumuonya na kumkanya mwenzangu asione sifa katika jambo hilo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu. Hata pale wanapokuwa wamekosea namna gani, tuwatafute, tukae nao, tupate maelezo yao, na sio kuwafukuza kama vibaka na kuona fahari katika kufanya hivyo. Lakini pia wako wanawake, yuko mmoja aligombea hapo Morogoro mjini kwa chama hicho hicho, amesimama akiwaita wale wenzake ni COVID-19. Yeye mwenyewe mwanamke anatukana wenzake namna hiyo. Tunasononeka. Tunaona kweli safari ya wanawake bado ni ndefu kufika mnakotaka kufika. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani. Hamjui nyinyi kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu. Yako mambo hatuwezi kusema humu. Viko vyama ni kampuni ya mtu. Mtu ni Mungu mtu. Bila yeye hakiwezekani chochote, na kwa masharti yoyote atakayoweka. Ndio jamii tunataka kujenga Watanzania sisi. Yaani mtu awe na chama na buruza anapotaka yeye. Ndio maana namwambia hawa 19 ni wabunge, labda wao wenyewe kwa kutumia utaratibu wa katiba ama wajiuzuru ama kutokea katika yale mambo ambayo kwenye katiba. Lakini kwa yeye na mnyika wake, wale ni wabunge. Hawawezi wao na genge lao la wanaume wakaweza kufanya hivyo. Dada zetu, hata tuwe vyama tofauti, hata tuwe kabila tofauti, hata tuwe rangi tofauti, lakini ubaguzi wa aina hii wa kijinsia unatakiwa upigwe vita na Watanzania sisi wote kabisa. Ndio maana niliwaambia igeni Chama cha Mapinduzi. Hivi kweli rafiki yangu Freeman MBOWE, umesahau Mheshimiwa Halima alivyovunjika mkono kwa ajili ya kufuata magereza? Umesahau Esther Bulaya alipopigwa kazimia, amepelekwa Aga Khan hajitambui kwa ajili yako MBOWE? Umesahau Esther Matiko amelazwa Segerea mara ngapi kwa ajili yako? Ningeweza kumtaja kila mmoja pale jinsi walivyosota kwa ajili ya wewe MBOWE. Mshahara wao ni kufukuzwa hadharani namna ile kwa utaratibu wa namna ile usiokuwa wa kiutu, bila hata kuwasikiliza. Haiwezekani. Wewe nani nchi hii? Haiwezekani. Analalamika mwanachama wake Nusrat alikuwa yuko mahabusu. Kwa nini ameachiwa na kuapishwa kuwa mbunge? Kwa alitaka afie magereza, katoka sasa. Huyu ni kiongozi. Hivi wewe una ndugu yako yuko kule, atoke saa 8 usiku, atoke saa 7 mchana, mradi katoka, si unasema alhamdulillah? Yeye analalamika, haiwezekani, haiwezekani. Wewe unataka afie kule mtoto wa watu. Wewe uko nje, yeye yuko ndani. Jamani, ndio maana tunawaambia wakati mwingine baadhi ya hivi vyama, ndugu zangu, ya Rabbi toba.
Kufuatia kitendo cha wanachama wa CHADEMA kuwasilisha inayoitwa orodha ya wabunge wa viti maalum, huku wakijua kwamba mamlaka ya kufanya hivyo ni ya kamati kuu na haijafanya. Aidha, kufuatia kitendo chao Cha kuwapa mbele ya spika, huku wakijua kwamba hawakufuata utaratibu wa ndani ya chama. Tatu, huku wakikaidi bila sababu za msingi kutokeza kwenye kikao cha kamati kuu ya chama kilichowaita ili kiwasikilize. Dada zetu, what happened? Jibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa unapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the central committee. Ni nini dada zetu kimewatokea? Sasa wao wanashiriki na vikao vya waovu wanaotutesa na kutuua sisi kwa risasi. Wanaoshika 19, sihitaji kutaja majina yao, lakini for the sake of record nitataja Halima James Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA, Grace Victor Tendega aliyekuwa katibu mkuu, Esther Nicholas Matiko mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na aliyekuwa zamani mbunge wa Tarime, Cecilia Daniel Paresso alikuwa mgombea wetu jimbo la Karatu, Esther Mos Bulaya alikuwa mjumbe wa kamati kuu aliyemaliza muda wake akiwakilisha wabunge, alikuwa mgombea wetu jimbo la Bunda. Agnes Lambert Kaiser, katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa CHADEMA Taifa. Nusrat Shabani Hanje aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana wa CHADEMA Taifa. Jessica David Kishoa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wanawake cha BAWACHA. Hawa Subira Mwaifunga alikuwa makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA Taifa. Tunza Malapo alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mtwara na vile vile mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mtwara. Asia Mohamed, naibu katibu mkuu wa chama kutoka Zanzibar, BAWACHA kutoka Zanzibar. Felista Njau kutoka jimbo, kiongozi katika jimbo la Kawe, na Gwenjwa Livingstone Kaboyoka alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya PAC, Public Accounting Committee ya bunge la 11, lakini vile vile ni mbunge wa Same Mashariki. Sofia Hebron Mwakagenda alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Rungwe, lakini vile vile ni mama mwandamizi katika chama. Kunti Yusuf Majala alikuwa ni mgombea wetu wa ubunge katika jimbo la Chemba kule mkoa wa Dodoma. Stella Fiao kutoka Tunduma. Anatropia Tonis Loikila alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Kyerwa kule mkoa wa Kagera. Salome Makamba alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Shinyanga mjini kule katika kanda ya Serengeti, na Conchesta Leons Rwamlaza alikuwa mgombea wetu katika jimbo la Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera. Naweza kuona hao ni viongozi waandamizi wa chama. Lakini chama hiki hakina masiara when it comes to the issue of principle. No matter the cost ambayo chama kitapitia, this party kitasimama na kitakuwa guided na principle all the time through.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.